Taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Tusker FC tayari wanaongozwa katika uwanja huu wa siku ya leo, tayari kwa mpambano huu anakwenda kupiga mfumo wa 4-3-3. Edwin Simiyu anakwenda kuchukua nafasi yake Joseph Okoth Ochuka. Watakaanza ni wapi kuelekea upande gani? Lakini FC Talanta, Jacqueline Juma, kocha pekee katika ligi kuu ambaye ni mwanamke, anakwenda kutumia mfumo wa 4-5-1. Imekaa imara kabisa na papo hapo anapuliza kipenga. Karibu sana popote pale ulipo. Welcome to Kenyatta Stadium, Machakos County. Raundi ya tano, yupo nyumbani Tusker FC, yupo ugenini Talanta. Wamepiga sare yao ya njano, ndovu ni kuu, wamepiga nyeupe pepepe juu chini. Hao ni Talanta. Makacha anauinua kidogo, bado anayo sasa, mekonda chini, penalty Israel Paima, yule yule aliyemtaja Cyprian Fuchaka Mangeni, hawezi ukapinga kabisa. Alinunua uzuri na Makacha akaingia mbele ya mpira, alichelewa na takoli yake Thomas Teka Omenda. Mwisho wa siku amesababisha penalti mapema kweli kweli. Bernard Odhiambo na tanguliza, mejaribu Edwin Simiyu aliugusa tu kidogo, amekwenda kuutia mpira ndani ya shati, labda ni ishara kuwa mkewe tayari labda ni au anatarajia. Ndio mara nyingi naotuma ujumbe huo, lakini anajua mwenyewe.
Moja kwa moja nafasi kama ile haingeweza kupatikana kwa faida ya timu ya FC Talanta, lakini Bernard Odhiambo,
Shafano Yugi Siwa sasa anakuana na Bernard Odhiambo, jaribu kumzidi kasi, sliding tackle nzuri, imetoka kona. Shafano Yugi Siwa iletwa ndani, imeitwa tena. Oh! Yule yule aliyosababisha penalti Thomas Teka Omenda amerudisha mchezoni, hana lawama sasa. Thomas Teka Omenda upande wa pili alisababisha penalti, letwa cross nzuri kule, akaruka na akapiga kichwa kizuri zaidi. Black Joto alileta ndani free header, mabeki wote wamesimama, mlinda lango pia Andika naye amesimama pia vile vile. Mizani sasa imekaa sawa. Agustin ameuleta ndani uzuri. Oh, Bernard wameokoa. Bernard amekwenda juu akakipiga kichwa kile,
Augustine Kuta aliamua yeye mwenyewe kupeleka mpira kwenye lango bila akimtafuta.
imeletwa ndani huku, Andika ametoka, ameipancha, ameacha. Oh! Alisahau George Kaddu, alitegea kwa nyuma tu kule, ile ile iliyofanywa jana anaendeleza George Kaddu. Sebo, safu ya Talanta kwa mara nyingine imelala, ikasahau Gabriel Andika anatoa somo lingine, wote wametoka wamemsahau George Kaddu. Decha alimimina, alitoka na movement ya ball, Shafano Yugi Siwa akaiperemba tu. Tizama Bernard Odhiambo na mwenzake Peter Abiola, wote wamesimama chale. Kaddu akala timing nzuri, perfect timing, akabaki na nyavu tu. Wapo mbele sasa Tusker mawili, Talanta na moja. Dennis Wanjala Decha ameuleta ndani uzuri huku, Lari amejaribu kuondoa, amerudi kwenye lango lao. Shafano Yugi Siwa, Kaddu is having one of his best days. Andika mwenyewe anacheka, amini walichokifanya. Shafano Yugi Siwa amemassist tena yule yule George Kaddu, akaugusa tu kwa uchache kabisa kumwekea George Kaddu. Kumbuka mpira umetoka kwa mchezaji wa timu ya Talanta, kwa hivyo haiwezi kawa offside ile. If only ingekuwa umechezwa mpira na mchezaji wa Tusker basi ingekuwa tofauti, lakini aliyocheza ni Mangeni Fuchuka, lakini akili nyingi ametumia Shafano Yugi Siwa. Goli la pili kwa faida ya George Kaddu, lakini goli la tatu kwa faida ya Tusker.
Itamlaumu mlinda lango Gabriel Andika, atakabiliana na mimi.
George Kaddu Anarusha ndani mrefu huku kwa mara nyingine, kichwa chake Charles Momanyi Saramu. Hii mipira ya kurushwa ni hatari. Israel Paima naye anasema 45 na zile tatu za ziada za kipindi cha kwanza zimetamatika. Ndio akasema ni mlima kwa upande wa Talanta. Huwezi ukajua hesabu za mwalimu Jacqueline Juma ni zipi. Haya, Mustafa Odora ataendelea alipoachia mwenzake ama yeye atakuwa na shughuli tofauti. Kumbuka amesajiliwa kutoka klabu ya Shabana, lakini pia naye ni miongoni mwa walinda lango wazoefu. Ameipiga pia Nzoia Sugar. George Kaddu ameurusha ndani mrefu huku Mustafa amekosa. Oh. Mustafa. Black Joto anaileta ndani huku. Ametoka Mustafa, amegongana na Ojok, lakini wapo salama wote. Disemba imekaa kwenye mikono salama yake Edwin Simiyu. Very easy for him.
Nafasi hii akaamua kuipeleka moja kwa moja kwenye lango, lakini mlinda lango.
Anabait Black Joto Mike na kaja kwake Jacob Onyango. Israel Paima ametafsiri sheria 17 zile kwa dakika 90 na ziada. Charles Okere na Tusker naandikisha ushindi wao wa pili msimu huu. Bernard Odhiambo aliwatanguliza Talanta kwa kupitia tuta la penalti. Tusker 3, Talanta 1. Imekuwa na Elijah Momanyi Milibeka za kupitika Ali Salim. Kwaheri.